Anasema ati one term. Mnamsikia? Nyinyi mko term ngapi ya William Ruto? Ati Bungoma mnasema ya William Ruto ni ngapi? Ati ni ngapi? 10. Bila breaks. Kazi bila breaks. Hii ya empowerment iendelee bila breaks. Ya ujenzi wa masoko iendelee. Ya ujenzi wa barabara iendelee. Two term. Break. Kazi break. So nikiongea na rais jioni nimwambie watu wa Kamukuywa wamesema ni tu. Ati mmesema ni? Hebu nione watu ya two term, Kamukuywa, Kamukuywa, Kamukuywa. Asanteni.
Asante sana. Huyo Ichung'wah anatosha, atoshi? Nataka tuweke vikelekele ya Ichung'wah hapa.
Nimefurahia kufika hapa. Mimi ndio naitwa Silvanus Osoro kutoka kule Kisii na constituency inaitwa South Mugirango. Mumetukaribisha hapa. Mumefurahia kutuona? Unajua mimi huyu Titmas ni rafiki yangu sana. Tunamuita Titmas, vile mnamuita tu. Titmas. Titmas alinipigia simu jana jioni. Mimi sikuwa najua. Akaniambia leo lazima nifike hapa. Na mimi leo asubuhi nikaamka mapema, nikasema, nikapanga safari, nikafika hapa. Lakini alinidanganya. Aliniambia hii mkutano ni mkutano ya sijui chama za vijana warembo, wewe kijana huna bibi kuja, wote tembea hapa. Alinidanganya. Nimefika hapa, nimeenda kuita mmoja, ameniambia hiyo ni ya wenyewe. Nimeita ingine, hiyo ni ya wenyewe. Hata hapa mnanipatia wa kudansi na yeye ni ya wenyewe. Hii town yenu ni kama kidogo. Lakini niseme namna hii. Kwanza nimefurahia sana vile Mheshimiwa Farouk na Mheshimiwa Titmas wamepanga wale watoto wanunuliwe school bus. Hata mimi mkipanga hiyo siku ninaongezea kitu. Lakini pia naona pia wanapigwa na jua na leo pia wako njaa. Basi kuje, lakini leo pia wako fire, wako nini? Leo niwape kitu? Leo niwape kitu? Haya, nitaacha kitu ya kukula leo pia kwa mheshimiwa wetu apange. Asante. Lakini mtu ahidi mtasoma. Na mtu asisimamishe yeye. Anaenda kwa governor. Amechora governor. Governor, hiyo kitu haufanyangi kazi mingi, ni kuingia kwa mfuko na kupatia kijana kitu ya maana. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko ona kila mtu hapo naona. Pigia kijana makofi tafadhali. Haya, kijana amesaidiwa, kijana amesaidiwa, aenda anunue uniform. Haya, mpigie makofi. Haya, wacha niwaambie. Sasa ya kijana imeisha, wamama tuketi chini. Amepewa kiti yake. Unajua wamama wanaangalia waone anapewa, ama kuna mtu anampangia kumnyang'anya. Mtu achunge huyo kijana. Ama ako sawa? Ako sawa. Ako sawa. Wacha sasa apotee vizuri. Kuja pitia hapa hata mimi nikupe yangu. Wewe kijana kuja kuja. Si hata mimi nimpea yake. Haya, nimekupatia pia mimi. Hiyo ndio inaitwa kujitafutia. Huyo kijana anajua maneno ya bottom up. Ukiona Mheshimiwa Titmas na wewe umekalia kiti, wewe simama akalie. Kwa sababu ile kiti ataomba, ninaomba mumpatie tafadhali. Sijui ataomba kiti gani, lakini naomba mumpatie. Kwa sababu ya kazi. Anaomba kiti gani? Anaomba kiti gani? Anaomba kiti gani? Mutapatia Mheshimiwa Titmas kiti? Mutapatia yeye kiti? Hebu nione mikono ya Mheshimiwa Titmas, nione. Ai. Kama Mheshimiwa Titmas ingekuwa na haraka, mimi ningekalisha watu, wamenifurahisha. Ningewakalisha ile line kila mtu. Yaani hebu nione mikono ya Titmas, nione mikono ya. Ai. Ndio hiyo. Tunataka hiyo time nyingine mheshimiwa aongoze.
Kuwe gavana, alafu huko mbele ashikane na sisi huko future pia tuongoze nchi ya Kenya.
Osoro ameuliza maswali, nataka tumsaidie. Anasema mama anaongojee. Nyinyi wa mama muitikie, anaongojee, hamuongojei. Anasema polisi wanaongojea huyo Koimburi, wanamuongojea, hawamuongojei. Anasema bunge inaongojea kujibu maswali, anaongojewa, aongojewi. Na hata watu ya kanisa wanaongojea, si ndio? Hata pastor yake anaongojea kujua what happened, ama namna gani? So hao wote shetani afanye nini?
Mnapendwa sana watu wa Kimilili. Mimi ni mama county wa hapa Busia, jirani tu. Majina yangu kamili ni Catherine Omanyo Eimburukuru. Wamama wenzangu, niko tu na swali fupi. Ukiwa umeolewa na mwanaume na huyo mwanaume anakuambia tunataka tutengeneze vitu mingi, na wewe uko tu ngunyu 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 left. Mwanaume anasema tuanzishe kitu, mtoto anaitwa Sha, tuzae kufika Septemba, ngunyu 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 ngunyu, utapishika mimba. Mzee anasema tunataka tujenge hostels, manyumba, sports academy, tujenge mabarabara, tuvute, tufanye bidii, mashule zile zinaonekana chini kama hii hapa inaanza kukaa kama shule ya city. Wewe uko tu ngunyu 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 ngunyu, utapata mimba? Mzee anasema tafadhali bibi yangu, jaribu kuficha tabia. Nimekuja na marafiki hawa wako tu smart, na wewe unasema hawa hata hawajafika class 6 hata class 4, watoke kwa hii compound. Wewe ni mtu wa kukaribisha wageni, si utakuwa divorced? Baba aliona moshi, Raila Amolo Odinga aliona moshi, akasema mwanamke aina hii hautazaa ndugu yangu, hautazaa maisani wa siasa. Samoei, usiogope, change is needed. Kwa hivyo huyo mwanamke alikuwa divorced, na tabia yenye alikuwa divorced for ndio tumeona wenye hatukuwa tunajua. Ilikuwa hiyo ya kutupa tupa mdomo, kutupa. Huyo mwanaume ako kama mwanamke. Hivyo si tunataka watu wanaunganisha Wakenya kwa sababu ya maendeleo. Na ukiona hapa Farouk Kibet, unaona hapa majority leader, unaona hapa our governor Lusaka. Kila kiongozi amekuja hapa, amekuja kuhakikisha kwamba wewe wa chini umeinuliwa juu. Kwa hivyo mimi kama mama county wa Busia, na mimi nitawafinya, nitaongezea kidogo 100,000 muweze kununua mbegu.
Mimi naona maneno imechambuka, sio? Na unajua Didmus ni mtu ya maendeleo. Didmus Barasa. Wamama oye! Unajua hao watoto ni watoto wetu, si ndio? Na mtoto akiomba kitu si lazima apewe. Sasa mimi na Didmus Barasa tutanunulia watoto basi. Hapo sawa si sawa? Ndio wale wachochezi wajue sisi ni watu ya kazi, ni watu ya kazi si kazi. Wacha Didmus aseme kwa Kibukusu vile tutanunua hii basi.
Wasomi mulembe mwenye sukuru basi ta mimi na Farouk tunawanunulia school bus na pia tuwaongezee shamba ya shule mahali ya kuchezea ikuwe kubwa zaidi ya kusoma mbele. Mungu awabariki.